Karibu tena kwenye sehemu ya 5 ya simulizi hii ya kusisimua. Katika sehemu iliyopita, Maria aligundua kuwa mdoli aliyoupata ulikuwa wa dada wa mama yake Halima, aliyepotea miaka mingi iliyopita. Sofia, mama yake Maria, alionekana kuwa na hofu kubwa baada ya kuona mdoli huo, akimtahadharisha binti yake kutojihusisha na mambo hayo. Lakini Maria hakuweza kuiacha siri hiyo ivutie upepo. Akihisi kuna uhusiano wa ajabu kati yake mdoli na nyumba ya kutisha iliyo karibu na mto, aliamua kutafuta ukweli. Je, ni nini kitatokea atakapochukua hatua hiyo hatari? Twende sasa tukajue kilichoendelea. Maria alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi. Maelezo ya mama yake kuhusu Halima na nyumba ile ya kutisha yalimfanya atetemeke. Mdoli bado ulikuwa mikononi mwake, na sasa alihisi kana kwamba ulikuwa mzito zaidi, kana kwamba ulikuwa na mzigo wa historia nzito. Aliinua macho yake na kumtazama mama yake, ambaye bado alikuwa ameketi akifuta machozi machoni pake. Hali hii yote ilikuwa ya kushangaza kwake, lakini alihisi kuna jambo alilohitajika kufanya. Mama, kama Halima alipotea kwenye ile nyumba, basi kuna kitu ndani yake ambacho kinaweza kutupa majibu, Maria alisema kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo. Sofia alitikisa kichwa haraka. Hapana mwanangu, huwezi kwenda kule. Nyumba ile ni hatari. Hakuna mtu aliyewahi kuingia humo na kurudi akiwa salama. Maria alitazama mdoli tena. Hakuweza kuelewa kwa nini, lakini ndani kabisa ya moyo wake alihisi kwamba Halima alikuwa akimwita, kana vile alikuwa akihitaji msaada wake. Mama, lakini kama mdoli umefika hapa, hiyo inamaanisha kuna uhusiano kati yangu na nyumba ile. Labda Halima anajaribu kuniambia kitu, Maria alisema, sauti yake ikiwa na uthabiti zaidi. Sofia alisimama haraka na kumshika mabega. Maria, tafadhali naomba usifanye jambo la hatari kama hilo. Sikuhifadhi siri hii kwa miaka yote hii ili wewe uje kujihatarisha. Maria alifikiria kwa muda. Hakutaka kumuumiza mama yake, lakini vilevile hakutaka kuishi na wasiwasi wa kutokujua ukweli. Aliamua kuzungumza na rafiki yake wa karibu, Jamila. Siku iliyofuata, Maria alikutana na Jamila shuleni na kumweleza kila kitu kilichotokea. Jamila alimtazama kwa mshangao mkubwa. Unamaanisha mdoli huo ulionekana ghafla na una alama inayohusiana na Halima? Jamila aliuliza. Maria alitikisa kichwa. Ndiyo, na mama yangu alikuwa na hofu kubwa alipouona. Alisema Halima alipotea kwenye ile nyumba ya karibu na mto. Jamila alifikiria kwa muda kisha akasema, Maria, nakujua vizuri, hutapumzika hadi ujue ukweli, lakini lazima tuwe waangalifu. Maria alitabasamu kwa kushukuru. Ndiyo maana nakuhitaji unisindikize. Jamila alishtuka. Una uhakika? Maria alitikisa kichwa. Ndiyo, tunapaswa kwenda. Labda Halima bado yuko huko, au kuna kitu kinachohitaji kugunduliwa. Baada ya mazungumzo marefu, waliamua kwenda jioni hiyo bila kumwambia mtu yoyote. Jua lilikuwa linazama walipofika karibu na nyumba hiyo. Ilionekana kuwa ya zamani, yenye kuta zilizopasuka na milango iliyochakaa. Kulikuwa na ukimya mzito, na upepo wa baridi ulivuma polepole, ukileta hisia za uoga. Maria alishika mdoli wake kwa nguvu, akihisi kana kwamba alikuwa na kinga fulani. Jamila alimeza mate, macho yake yakiangalia kila upande. Maria, tunapaswa kuwa waangalifu, alisema kwa sauti ya chini. Maria alipiga hatua za taratibu kuelekea mlango wa mbele wa nyumba hiyo. Aliponyoosha mkono wake kuugusa mlango, ghafla mlango ule ulifunguka polepole wenyewe, kana kwamba ulikuwa ukimkaribisha. Jamila alishika mkono wake. Hili si wazo zuri, lakini Maria alikuwa ameshafanya uamuzi wake. Walipiga hatua ndani ya giza la nyumba ile bila kujua kile kilichokuwa kikiwasubiri ndani. Mwisho wa sehemu ya 5. Je, Maria na Jamila watakutana na nini ndani ya nyumba hiyo? Mdoli una uhusiano gani na kupotea kwa Halima? Siri gani kubwa inajificha nyuma ya nyumba hii ya kutisha? Usikose sehemu ya 6. Asanteni sana.